Mtazamaji, maswali yanaendelea kuibuka kuhusiana na waliko wapangaji zaidi ya 1000 wa nyumba nafuu zilizozinduliwa na Rais Jumanne waliokabidhiwa funguo, kwani siku tatu baadaye bado ni mpangaji mmoja tu aliyehamia kwenye nyumba hizo. Anavyoripoti mwanahabari Catherine Imuraget, afisa mkuu mtendaji wa bodi ya nyumba hizi, anasema wanatarajia wapangaji wengi kuanza kuhamia.
Kinyume na matarajio ya wengi, imebainika kuwa kufikia Ijumaa ya tarehe 23 mwezi Mei mwaka 2025 mchana, ni mpangaji mmoja tu aliyekuwa tayari amehamia katika nyumba hizi 1080 za Mukuru. Ziara ya KTN asubuhi ya Ijumaa mtaa huu imebaini kuwa licha ya Rais William Ruto kuzindua rasmi siku ya Jumanne wiki hii na kuzikabidhi zaidi ya nyumba 1000 zilizojengwa na serikali kwa wakazi wa Mukuru kwa Njenga, bado ni mpangaji mmoja tu alikuwa tayari amehamia hapa.
So they did request, and that is what is being installed in most of the units. This first block is fully done, so the tenants are able to move in as and when they wish. But of course, having those facilities in.
Hata hivyo, bado shughuli za kuweka fenicha na kupanga nyumba hizi bado zinaendelea, mafundi wakiwa kwenye harakati za kuunda na kuchomelea, ishara tosha kuwa bado kuna shughuli hapa. Aidha, Jerusha Muthoni, mpangaji ambaye alihamia hapa baada tu ya rais kuzindua nyumba hizi, amesema maisha yake ya sasa yamebadilika pakubwa akilinganisha na hapo awali ambapo alikuwa anaishi maisha ya ulalahoi bila chochote. Muthoni anaishi hapa na mwanaye.
Rais ametengenezea watu wa chini, sababu alituambia hii ni bottom up. Ni kweli mnaona ni bottom up. Nyumba kila mtu ametengenezewa kanyumba kake, kako na kiti, kako na kitanda, kako na meza. So maisha hapa ni radan.
Collins Obara tunaelezwa pia ni mmoja wa wale ambao wamenufaika na mradi huu. Tunampata akiwa kwenye harakati za kupanga nyumba hii, ingawa anatueleza bado hajajua siku rasmi ya kuhamia hapa.
Nilimanage kulipa kwa pesa nilikuwa nao kidogo, niliongeza. Nikaweza kulipa, nikapigiwa simu, nikaambiwa nimefaulu. Nikakuja, nimefurahia kuona nyumba imepangwa vizuri.
Ikumbukwe kwamba rais siku ya Jumanne aliweka wazi kuwa ifikapo Juni mosi nyumba hizi zitakuwa zimejaa. Maswali yanaendelea kuibuliwa. Je, zaidi ya watu 1000 waliokabidhiwa funguo siku ya uzinduzi wako wapi? Na je, mbona hadi kufikia sasa bado idadi haijaongezeka? Catherine Imuraget, KTN.